Sita leo marufuku kufungwa na Yanga, na tunaanza tarehe 16, watajuta kutujua. Una mtu kama Nabi Kamara, mchezaji ambaye anaweza kucheza namba zote uwanjani mpaka golikipa. Yaani leo ukimpa gloves anadaka, ukimweka namba 2 anacheza, ukiweka namba 3 anacheza, kiungo anacheza. Leo amecheza kwenye maeneo matatu tofauti. Mwalimu Fadlu amemwanza kama kiungo mshambuliaji kwenye eneo la side namba 10, baadaye kamswitch kwenye kiungo defensive midfielder eneo la katikati pale kwenye mid area. Baadaye akasema hapana, nenda kwenye eneo lako, kwenye natural position yako namba 3. Wow, what a player! Ni mchezaji ambaye unasikia raha kumuona. He was born to entertain people. Na leo watu walikuwa wanapata burudani wakimuona Nabi Kamara akishika mpira. Mimi binafsi leo nilikuwa na enjoy thamani akishika mpira achie. Nabi Kamara ni mchezaji ambaye to me leo ndo man of the match leo na ndio ameteka show. Lakini mchezaji kama Lucien Delorme, mchezaji ambaye kwanza anacheza ku relax. Ogopa sana mchezaji kwenye eneo la ulinzi center back anayecheza kwa kurelax, manake hana pressure, with zero pressure. Unaelewa vizuri? Hana papara, anafanya interception chini ya miguu, anapoka mipira, anatembea, build up press, wow, fantastic. Anaufungua mpira, anatembea mbele. Huyo ni Lucien Delorme. Unaelewa vizuri? Ni mchezaji ambaye anadetect hatari kabla haijamsogelea hatari yenyewe. Unaelewa vizuri? Kuna watu walisema tumesajili pancha. Jamani, ile ndio pancha. Yule ndio Lucien Delorme, mchezaji ambaye anadetect hatari kabla hatari haijatokea. Leo kafanya 4 interception, kafanya ball blocks 4. Umeona, anaingia ufunguni, anachukua mali, anatembea na mpira na kulifanya eneo la ulinzi la Simba kuwa safe muda wote. Lakini mchezaji kama Abraham Morris, wow, bonge mchezaji, mchezaji mwenye umri mdogo, mambo makubwa. Mchezaji anaweza kufanya dribbling with speed, with anticipation kwenye maeneo yote wide space na akadeliver hatari kwenye eneo la juu. Unaona vizuri? Una mchezaji kama Steven Desse Mukwala anaingia, anagusa mpira wake two touching balls. Kagusa mpira mara mbili. Mpira wa tatu akascore kwa assist kutoka kwa Dr. Sam. Leo mwalimu kwa modern football ya mpira wa miguu wa sasa hivi, nazungumzia modern football ya kileo, mwalimu Fadlu Davids amemswitch na Dr. Sam kutoka kwenye natural winger kuja kuwa cheza namba 2. Uliona wapi hiyo sasa mpira? Mwalimu Fadlu anafanya vitu ambavyo haviwezekani vinakuwa. Leo Dr. Sambi anakaba kwenye natural position kama fullback namba 2, lakini wakati huo huo ana engage kwenye eneo la ushambuliaji kama wing back. Unaelewa? Maana yake faida yake nini? Faida yake kuna eneo la fedhi, kuna eneo la transition phase to attacking, wakati timu inamiliki mpira in possession, tunakuwa na wachezaji 6 kuna eneo la mstari wa juu ambao wanaweza kudeliver hatari kuna eneo la mbele na kurahisisha mashambulizi kuna eneo la juu, na hatimaye kuwa na option nyingi za kuchagua kufunga. Unaelewa? Wakati unamiliki mpira maana in possession, si ndio? Na Dr. Sambi anapanda juu kuna mstari wa juu, akipanda juu hawi tena beki, anakuwa ni winga. Anthony Mligo akipanda na mstari wa juu anakuwa ni winga ya kushoto. Maana yake wale natural wingers ya kushoto na kulia wanaingia kati kati, wanakutana na namba 10, wanakutana na namba 9 pamoja na kiungo mshambuliaji namba 8, wanakuwa watu zaidi ya 7 kwenye box ya mpinzani. Maana yake nini? Ukipeleka mpira kwa kumwaga maji kama Waziri Juma Aweso, kunakuwa na possibility kubwa ya watu wote kupata nafasi ya kufunga zaidi ya asilimia 90. Unaelewa vizuri? Ndio mfumo hatari ambao mwalimu Fadlu Davids ameweza kuintroduce leo kuelekea msimu ujao. Maana yake amewaambia wapinzani wake, mjiandae. Msimu huu ni msimu wa kuchukua ubingwa. Msimu huu tunachukua ligi kuu Tanzania bara, tunachukua ngao tarehe 16 kumfunga Yanga na tunafika fainali ya CAF Champions League inshallah.
Dokta,
Dokta, wanasema kwamba kipimo sahihi cha Simba kuonekana kwamba kweli ni mwamba ni kumfunga Young Africans na sio Gor Mahia.
Gor Mahia ni timu bora sana. Mechi tumeyocheza leo ni mechi ya mizania CAF Champions League. Kama ulikuwa hujui, angalia walivyokuwa wazuri Gor Mahia, walivyokuwa wanapossess mpira kwa nafasi, wanacheza kwa space, unaelewa? Wanafanya ile counter attack to place, unaelewa? Ile pressing. Lakini angalia ambavyo walikuwa wamerelax. Ni wachezaji timu nzuri, imetoka ligi nzuri, ligi ya Kenya, wameshika nafasi ya pili. Ilikuwa kidogo tu wawe mabingwa mara baada ya kupoteza mbele ya Kenya, ya Polisi FC ya Kenya. Maana yake wamemaliza nafasi ya pili kama sisi. Ni timu nzuri na ni kipimo kizuri hii mechi kuelekea mechi ya dabi ambayo Yanga wametuzoea. Nimewaambia viongozi wa Simba ni mwisho kufungwa na Yanga msimu huu.
ikitokea mmefungwa sasa, Dr.
Tunaanza tarehe 16, hatuwezi kufungwa na Yanga, tuna Jeruti.
Mo.
Ameweka bilioni 30.5.
Zinazocheza ni hela.
Hatuwezi kufungwa na Yanga, tuna Mo Dewji. Nimekataa. Kuanzia leo pepo la kufungwa na Yanga nalikemea kuanzia leo.
Umemtaja Mo Dewji na Jeruti, zinazocheza ni hela.
Life. Babu, mpira ni pesa duniani. Huyo namsifia Nabi Kamara amevaa jezi namba 30 kama amerisi jezi ya Patrick Mutesa Mafisango, ameletwa Simba kwa pesa.
Kutokufunga kwa Sowah ni mpango wa mwalimu au ni yale ambayo yametokea?
Unaelewa vizuri? Ni mpango wa mwalimu. Leo Yanga alikuwa amekaa amejifungia sehemu anaangalia mechi ya Simba. Mechi ya ufundi walikuwa wanachukua notes. Mwalimu Fadlu akajua leo nitaibiwa mbinu na silaha kuelekea mechi ya tarehe 16, nifanyaje? Niwachanganye. Wewe unajua formula anayotumia leo mwalimu uwanjani? Na anajua. Na anajua. Hakuna. Leo mwalimu alikuwa anatumia formula ambayo haieleweki kwa sababu anataka kuwachanganya wapinzani Yanga wasiweze kuiba mifumo, wasiweze kuiba mbinu kuelekea mechi kubwa ya dabi ya Kariakoo. Wazee, waandishi wa habari, ninawaalika tarehe 16 rasmi. Tunakuja kuvunja mwiko hapa chini ya Jeruti Company Limited, mkurugenzi wake Rwegasira. Tunasema hapana, haiwezekani kufungwa tarehe 16 na Yanga tena. Njooni hapa, haya maneno yangu mtamia shike. Yanga anafungwa hapa kwa timu hii.
Dr. Mo, mnajiamini sana kutokana na kikosi ambacho mmekiona leo, vipi ikawa vice versa?
Tuna timu bora Malaika, we have a good team. Tuna Yakubu Selemani, Tanzania 1, umemuona pale kafanya save 3.
Wanasema kama kuna namba ya Kamara kama vile inakwenda kutiwa mashaka kutokana na kiwango ambacho amekionyesha Yakubu.
Yakubu Selemani is a good player, national team material. Ametoka ule chani, ndio mchezaji ndio golikipa pekee ambaye ameruhusu magoli machache. Ndio golikipa pekee ameruhusu magoli mawili kwenye mashindano ya CHAN. Ameipeleka Tanzania national team kwenye quarter final, robo finali ya mashindano ya CHAN tangu taifa la Tanzania liundwe. Unaelewa? Ni golikipa mzuri na ndio maana klabu ya Simba imemuona, imeamua kumuongeza. Tuna mchezaji Neo Maema, ana experience, exposure. Bila shaka tusaidia kwenye mechi ya dabi na mechi za kimataifa na ligi kuu. Tuna mchezaji kama Rushine Delek, tuna mchezaji Abraham Morris, Yusufu Kagoma, Asante Kante, mdogo wake N'Golo Kante. Tunafungaje na Yanga nyinyi? Nawaambia tarehe 16 njooni hapa. Una Selemani Mwalimu, bonge moja striker, una Jonathan Sowah, una Steven Desse Mukwala. Tunafungaje? Hatuwezi, tumekataa kwanza leo. Na likemea hilo pepo lishindwe na legee.
Mmekataa uteja Dr. Mo. Uteja sasa basi.
Uteja sasa basi, na pepo la kufungwa nimelikemea kuanzia leo, lishindwe na legee.
We Dr. Mo wewe. Jeuri.
Pepo la kufungwa nimelikemea kuanzia leo, na kufungwa na Yanga lishindwe na lege. Na tarehe 16 tumekataa.
Mmekataa.
Hatuwezi kufungwa tena. Wana Simba njooni kwa wingi, tunawafunga asubuhi hawa.
Msije mkaanza kulia tena.
Hawa nikwambia kitu. Hawa tunawafunga na vichwa tumeviandaa, vichwa
Mtawapa vichwa
na mafuta tumepaka.
Maneno nayatupa.
Mimi mwenyewe na kichwa hapa. Nakwambia vichwa tumeviandaa na mafuta tumepaka. Vichwa sita na.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.